Tuna kitu kinaitwa miiko ya uongozi. Nyingine ziko zilikuwa wakati wa tano, ziko zinaitwa kanuni tu za tano. Na kanuni moja ya tano ambayo baadaye tukairisi katika CCM au tukarithisha CCM inasema rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Msije mkadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa. Ilikuwa, lakini tulikuwa wakali, tulikuwa wakali sana siku za mwanzo kabisa kabisa, kwa sababu tulitaka watu wajue, tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali au na watoa rushwa. Mwanzo kabisa wa kujitawala tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi Nyanza, wote wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamuonyeshe mkewe. Wengine wadogo hamjui nyinyi, wengine hamjui. Basi tukapata habari waziri wetu wa sheria amehongwa. Hatukuwa na utani hata kidogo. Tukapata habari kwamba waziri wetu wa sheria amehongwa. Tukampata aliyemhonga akakiri kwamba amemhonga, akaingia ndani.